Wachana bwanangu wewe.
Bado niko Bado niko soko.
Utawachana bwanangu, nasikia. Tafuta wako.
Bado niko soko.
Tukae nini? Tukae nini? Hata wewe toka. Hata wewe toka, nimekwambia bwana.
Oh, yes. Hello and good morning, my people. Thank you very much for being supportive and true fans of True K Family. I really do appreciate you all for being there for us. As you all know, manze, we always try to give you something beautiful. At the same time, we try to give you something which gonna be educative to you, to your family, maybe even to your friends. At the same time, we don't forget to entertain you because you open that TV, that you use your bundles to make sure that you be happy. Na tuko hapa kukufurahisha. So make sure you put that notification on and that subscription so that when we upload any video, you will be the first one to watch it. Let me introduce my client for today. Is a very wonderful, beautiful lady ambaye amenitembelea leo. Wacha tumsikie anasema namna gani. Karibu sana madam. Ya, majina yangu naitwa Director J, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi usijaribu kuniita jina au usijaribu kuniuliza jina. Unaniuliza jina kama wewe ni nani? Mimi nimekuja hapa wakati wenye tulikuwa na wewe huko. Tulikuwa na wewe huko, maneno uliona huko ndio sasa nilikuwa nataka kukuja hapa kwa ofisi yako kuja kunisaidia, kunipatia yani hope ama ni kunipatia kuone huyo.
Sasa haya yote yanatoka wapi? Nimekuuliza tu jina yako.
Hapana, siwezi kuambia jina yangu, nakwambia jina langu. Yaani hiyo wakati kutoka huko huko unajua jina yangu na nilikwambianga jina yangu, unazidi kuniuliza jina yangu, jina yangu, jina yangu. Unataka kufanyia nini jina yangu?
Okay, madam, eh? Wakati tulikutana na wewe pale, uliniambia jina yako, sawa?
Nilikuambia.
Ndio nakwambia, na mimi sijakataa kwamba uliniambia jina yako.
Halafu?
Lakini unaona saa hizi naweza kawa mimi najua jina yako, lakini kuna watu wangu hawakujui jina yako. Unaona? So ukisema jina yako ni mzuri ili pia wakuelewe, wakusaidie kwa shida zako.
Hiyo sitaki kujua. Kama wewe ulijua jina langu mimi naitwa Lucy, lakini sasa usijaribu kuniuliza zaidi ya hapo.
Okay.
Juu kwa sababu mimi nimekuja hapa hivi kukuambia kuna mwanamke anazidi kunisumbua sana. Vile tuliwachana na hiyo siku after 3 days. Huyo mwanaume akaenda, sijawahi kutana na yeye tena. Unaona sasa? Hatujawahi kutana na yeye tena.
Mwanaume mgani?
Mwanaume mzee wangu, mzee wangu, bwanangu.
Oh, ule bwana yako. Tangu ile siku tuko
Tangu ile siku, siku 3 ago. Sasa huyo mwanaume venye alienda, sijawahi sikia tena akipiga simu. Alafu ndio nakuja hapo nazidi kuniuliza jina lako, jina lako, jina lako. Jina lako ufanyie nini? Nimekuja hapo unisaidie. Huyo mwanamke inafaa tumpigie simu wakuje na huyo mwanaume ama huyo mwanamke namhitaji hapa saa hii akuja kusema nini anapendanga bwanangu kushinda. Ameniwachia watoto watatu, wawili. Sasa hawa wawili nashinda nikihangaika na watoto na yeye anakaa na bwanangu huko. Huyu mwanamke mpumbavu sana, mimi nikimpata nitaweza kumnyonga nyonga mimi kwa sababu anashika bwanangu anakaa naye hapa. Na mimi nikikuja hapa naanza kuniuliza maswali zingine hapa, na vile tulikuwa huko ulikuwa unajua tu vile maneno yenye nilikuwa nayo.
Okay, mimi nakuelewa, na ni Lucy, ndio maana nimekupea ruhusa ya kuja kwa ofisi yangu ili tuongee. Maana umenisumbua na simu nyingi.
Nimekusumbua kwa ajili ya hiyo maneno. Na sitaki zaidi ya kuongea mambo mengi, nataka kupigia huyu mwanamke huyo simu akuje hapa.
Mwanamke mgani kwanza?
Si mwanamke chupa, inaitwa chupa.
Ule
Kwani unataka kusema hujamjua, unataka kuniambia huku muelewa?
Coca-Cola. Mimi sijaelewa.
Hujamuelewa nini? Na tulikuwa pale wote wakinifanyia vituko, huyu mwanaume akinifanyia vituko.
Kweli.
Mpaka anamwandikia message zile kali kali za kusema mimi sijui nini na nini, sijui kutunza mwanamke nini na mwanaume.
Anakuandikia hivyo?
Sasa alikuwa ananiandikia hizo ma message. Sasa nashindwa nini?
Anakuandikia hivyo sawa wakati wako pamoja?
Sasa wakati wako pamoja na huko. Ati ameenda kumwambia mimi sijui kutunza mwanamume. Sasa nataka kuja aniambie hapa. Yeye ndiye anajua kutunza mwanaume peke yake, mimi sijui. Na vile nilikuwa naanza na huyu mwanaume mpaka nikazaa naye hawa watoto wote wawili. Sikuwa najua kumtunza. Huyu mwanamke atanitambua. Nitampigia simu tu saa hii saa hii. Nataka kumpigia simu akuje hapa na nitamtandika. Wacha akuje hapa. Nataka kumpigia saa hii simu. Akose tu kuselect tu madakika mawili ndio atanijua. Mpumbavu sana, hata hana adabu. Ananyakua tu wanaume wa wenyewe. Kwanza huyu wangu hata sijui ni wangapi kwake. Wacha nikwambie, ni siku nitakutana naye tu hivi.
Wakiwa naye atajua ajui.
So anachukuanga mabwana za watu.
Ni kama juu sasa kama huyu ni wangu na amemchukua. Eh? Sasa huwezi kujua huko nje akoaje.
Kweli, kweli.
Ujue mwenye amependa tu kuchukua wanaume wa watu, si hata wataweza kuwa huyu wangu peke yangu. Hata wamefika mahali.
Na ulikuwa umeongea naye tena?
Nani?
Wewe mwanamke uliongea naye leo?
Huyu mwanamke niliongea naye akaanza kunitusi matusi mbaya mbaya, sijui nini, oh, hujui kutunza mwanaume ndio kwa sababu nimemchukua nini na nini. Nikauliza mimi alijuaje sijui kumtunza? Ndio nataka akuja kuniambia hapa kwa nini hadi alijuaje sijui kutunza mwanaume? Alienda akamwambia sijui kumtunza, sijui yaani si wananichukua aje? Si ananichukua aje huyu mwanamke? Alienda kumwambia. Sasa huyu mwanamke mpumbavu sana, nataka nijue ako wapi saa hii hivi, dakika saa hii akuja hapa na atajua ajui. Ni umbwa sana, umalaya, mwanamke malaya sana. Halo, uko wapi wewe? Wewe kwenda huko, nimekwambia kuja kwa ofisi haraka vile nimekuambia tu dakika. Nisiwezi kuharakisha, ni lazima nikuharakishe.
Weka loudspeaker.
Kuja kwa studio hapo. Wewe kuja haraka umbwa, wewe hata una adabu, kunyakua tu wanawake wanaume wenyewe hapo. Si uchukue wako binafsi. Hujui kutongoza, unataka tu wakutongozee ukichukua. Wewe kumbafu, wewe kuja haraka hapo utaniambia kama sijui kutunza mwanaume. Wewe ndio unajua kutongozana hapo.
Weka loudspeaker.
Utaninyonga mimi unafikiri mimi nitawanyonga na huyo mwanaume wako? Acha nikwambie. Hata una adabu. Kuja na kuhitaji hapa saa hii dakika 15 kwa umefika na nakulazimisha lazima yangu. Kasia wewe, hata una adabu. Kuja kwa ofisi haraka. Kione sura baya, sasa utafutage wako, usiende kusimama tu kwa mwanaume wako binafsi. Tujua uko mwanamke tosha. Kwenda huko. Nimekuita hapa saa hii ni ukuje. Hata una adabu.
Lakini sasa kulingana venye nasikia pia wewe ukiongea, si ni kama mko na maneno yenu nyinyi wote wawili ambayo labda mnaweza enda kusolve kivyenu kando na kuniweka hapo ndani mimi.
Hapana. Maneno ya kusema ati tu solve pamoja na yeye siwezi. Hapa kwa ofisi.
Unajua umekuja ukaniambia unakuja kwa ofisi, hujaniambia kama kuna mtu ambaye unamuita pia. Unajua this is my office and I run with my own niko na nini protocol zangu natumianga kufuatisha kwa kazi zangu.
Kwa kazi yako vile nilikupigia simu nikakwambia tutakutana kwa ofisi, nitakuja hapo, ukaniambia yes kuja.
Lakini hukuniambia utaita rafiki yako.
Ni vile sasa vile nakuelezea hapa na wewe hata sijui unakaanga aje. Nimekuelezea hapa nikakwambia kuna mwanamke anaitwa Chupa. Chupa.
Chupa kwani
Nimekuambia kuna mwanamke anaitwa Chupa ananisumbua sana. Na hata wewe unakaanga kama usikiangi.
nakuuliza, okay.
Maneno kuniuliza sitaki. Mimi nimekwambia wacha huyo mwanamke akuja hapa ndio hiyo maneno tusuluhisha kwa meza hapa kwa ofisi yako.
Kwani
Lakini maneno kuniambia ati oh nini nini, nilikwambia tu mwanzo kuna mwanamke ananisumbua na anaitwa Chupa. Na nikakupigia simu nikakwambia tukuje tukutane kwa ofisi. Tena wewe unarudi kuniruka hapa, ni wewe ndio unafanya mpaka unaharibu hata ndoa yangu hata wewe. Hata wewe vile ulikuwa huko vile ulikuwa unasoma, si wewe ndio ulikuwa unasoma hizo manini ma messages. Ndio nimekuambia maneno kuniambia ati oh tuende tusuluhishe nyumbani. Hakuna kitu kama hiyo. Akuja hapa aniambie. Kama ako mwanamke tosha akuja hapa aniambie saa hii.
Okay, so wewe umemuita ndo akuja akwambie nini sasa?
Akuje. Sasa niambie kama aniambie vile alikuwa ananiandikia message ya kusema mimi sijui kutunza mwanaume.
Alikuandikia message akasema hujui kutunza mwanaume.
Sijui kutunza mwanaume. Sasa yeye akuje aniambie yeye alijuaje sijui kutunza mwanaume.
Okay.
Na kuniwachia bwana, amenyang'anya bwana, ameniwachia watoto, nahangaika na watoto sana. Na yeye amekaa na yeye huko. Sasa sijui wanafanya nini. Sijui yenye sina ndio yeye ako nayo, hata sijui zaidi hapo.
We.
Yenye sina sijui yenye sijui yake ni different kwa yangu ama iko aje. Mimi sitaki kujua hiyo. Lakini nataka akuja aniambie saa hii.
Akuja akwambie.
Akuja aniambie.
Na sasa wewe madam nikuulize. Okay, tangia utoke, tangia tuachane pale ile siku kulienda aje haswa vile wewe ulienda home nini na nini, watoto wako aje, wewe uliwapata kila kitu kiko aje, na baadaye maybe mnaongeanga na Uli before labda aende kule kwa huyo msichana, mlikuwa mmeongea kitu yote na mzee wako?
Mzee wangu vile tuliwachananga pale na yeye tukiwa tu pale, vile tuliwachana hatukupigiana simu tena, hatukuongea mpaka wa sasa, hatujawahi ongea. Lakini watoto wangu vile nilirudi nyumbani, kwa sababu najua kujihandle na watoto, nakaa tu na watoto wangu vile vile, nakaanga tu nao.
Okay.
Lakini sasa vile yeye alienda kabisa, hata simu hapana, mameseji tu mbaya mbaya na ananitumia tu mameseji mbaya mbaya. Na si yeye ananitumia, huyu bibi yake ndio ananitumia.
Ndio maana unasikia
Ndio kwa sababu nasikia roho yangu iko mzito sana. Nataka tu nimuone hivi akuja kuniambia jinsi anataka.
Na sasa okay, unajua mimi sipendi violence kwa hiyo ofisi yangu. Na sioni haja nikaribishe huyo, niwaite nyinyi wote hapa alafu mwanze kupigana. Mimi ndo nitaumia.
Wacha kuniambia vitu unaniambia hapa ati nini na nini na nini. Mimi hiyo sina. Ya kuja tu kuniambia na akikanyaga tu wrong number. Wrong number tu. Hebu sema hiyo unasema hapo. Ati nini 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 hapa, hata wewe unajaribu kunichokora, unajaribu kunichokora, roho bado roho yangu ni mzito na ni bado unarudi kunichokora hata wewe.
Mimi nimekuchokora na nini?
Sikunichokora ati kuniambia ati akikuja hapa tu nisiseme chenye nasema.
Mimi sijakwambia usiseme. Nimekuuliza. Okay. Wewe kama mwanamke ambaye uko na watoto, okay, ni kitu gani unaona kinasaidia, si kinaharibu, kitu inaweza saidia kwamba ndoa yako isimame tena, ama labda ukuwe na imani na amani kwa roho yako kwamba you can survive alone and make sure watoto wako wamekula vizuri?
Hii akikuja hapa, eh? Huyo mwanamke akikuja hapa,
Na mbona ungeita bwanako?
Bwanangu nimuite tu tuongee nini?
Oh, huyu unamuita juu ya
Kama simu yake niko nayo, niko kwa nyumba, nitamuita na simu ya nani? Nitamuita na simu ya nani?
Na hiyo msichana.
Ya huyo msichana wachana, siwezi kumuita na simu ya huyo kibibi chake. Siwezi. Siwezi kumuita hata kidogo. Yeye ndio nimemuita akitaka kumwambia ule bibi yako amekuita ama ule kibibi yako kimekuita ni sawa, lakini mimi siwezi kumuita juu ya kwa simu ya huyo bwana bibi yake, siwezi. Lakini simu yake nilichukua juu ni yangu, si yake.
Okay.
Ni yangu. Abaki bila simu, abai wakiwa na siwezi kumrudishia hata kidogo.
So mrudishia simu yake bado? Na mbona uitumii?
Nitumie nini? Nitaenda kuchukua, si sasa siwezi kutumia kama sijajua line up. Nimeiweka kwa nyumba ikae hapo. Nilikuwa naiangalia hiyo juni yangu.
Juni yako. So wewe unaamini kwamba mkikosana na mwanamume ama mtu yote akikosana na bwanake anafaa achukue vitu zake aende nazo?
Kama ni zangu nazichukua.
Si kama hiyo simu.
Kama hiyo simu ni yangu nimeichukua. Na kama kitu iko kwa hiyo nyumba yangu, hata hakuna kitu kwa hiyo nyumba kitu yake. Vitu zote ni zangu.
Vitu zako zote zenye
Ni zangu, ni zangu. Hata sijui alimpendea nini.
Labda alikupendea hard working. But anyway, nimeshukuru kwa kukuja. Kama umemuita, wacha tumsubirie. Sawa? Haina shida yoyote. Tutazidi kuwa pamoja. Okay? Shukran my people, na feel niko siko sawa kabisa. In case I won't be here in the next episode, you will bear me. My apology. Thank you, be blessed.